Mwanangu, ufikapo miaka 35 unapaswa kuwa na busara ya kuelewa mambo haya. Moja, kunyamaza. Sio kila kitu kinatakiwa kuzungumzwa. Mbili, ukikutana na mtu mwenye akili au uelewa zaidi yako usishindane naye. Mashindano ni udhaifu. Tatu, familia unayoijenga ni muhimu zaidi kuliko ile uliotoka. Nne, ni bora kuwa na rafiki mmoja wa kweli anayefurahia mafanikio yako na kukuunga mkono kuliko kuwa na marafiki wengi ambao ni wavivu, wabinafsi na wenye wivu kwa mafanikio yako. Tano, utakuwa na furaha zaidi ukiwasamehe wazazi wako badala ya kuwalaumu kwa chochote. Mwisho, usisahau kusoma vitabu. Vitabu vina hekima nyingi sana ambazo huwezi kuzipata kila sehemu, na ndiyo maana hata maneno matakatifu yamewekwa kwenye vitabu. Kama umejifunza kitu, niambie chochote kwenye comment kisha share kwa ndugu na marafiki. Ni follow Mhenga Mtanzania ili uweze kuniona, kwani usiponi follow unaweza kukosa kuniona tena. Mungu akubariki na karibu sana mwanangu.